Hi mtumishi mwema, how are you? Yes, hi Kaka John, how are you? You can join in, tap tap, join in. Yes, welcome your friend, welcome many, share the video. Karibuni katika live ya risari moja. Yes, ya kuconnect. Gracian Jao, how are you? Nice to have you here. Watu wajiandae kuja hapa, wajiongee, wa connect. Yes, ndio nakuja hapa, nakuja 1 hour. Yes, kwa sababu ni vizuri tunakaa in touch. Tunaelewana. Hi, hello, hello everyone. Yes, karibuni. Yeah. Unaingia, unaniambia, unaniangalia ukiwa wapi. Yes. Yes, kama unasema unataka Mresh, unataka Morio. Mama Ram Cairo, hello. Wewe unajua vile tunafanya tukiingia hapa. Unafanya nini? Unaandika kastori kako hapo ili watu wanaweza kukuchangamkia. Tunaelewana. Prince Jolo anasema niko Kenya natafuta bibi. Yes, hiyo ni mzuri. Mabibi wamejaa hapa. Andika story yako. Sema wewe ni wa miaka gapi, sema wewe kama una watoto ama hauna, sema vile unafanyaga katika hii maisha. Yes, nasema unataka mtu anakaa aje. Jielezee vizuri. Regina anasema leo nimefika mapema watching from Australia. Regina, how are you? Nice to have you here. At least, I think ni wewe wa kwanza kutangaza uko Australia. Nimefurahia kwa sababu uko ndani ya nyumba. Watu wa Australia, how are you? Ni Regina is representing you. Eh? Regina, Mresh Regina. Unataka Morio? Kama unajua unataka kuja kujiongea, mimi leo sitaki kuongea mambo mingi sana. Nataka hii 1 hour tuweze kuwa na wakati wa watu wa connect, watu waweze kujuana. Kwa hivyo kama unanitumia guest request, ninaomba ya kwamba wakati unakuja hapa juu, you open your camera. Hiyo nilifanya video leo nikasema kuna watu wanajifanya fulani wa fulani, wanakuja hapa juu wanakataa kufungua kamera na hao si watu serious. Sasa nataka kuona watu serious ambao wanataka relationship. Kama unajua hujafikisha followers wenye watakuwezesha kufungua kamera yako, please utafuatilia tu, ukipendezwa na wale ambao wameweza kufungua kamera zao wafuatilie, waambie nimekuona live live. Ukipeana nini story yako, na ningetaka sana tuweze kujuana. Unaona? Na pia changamkia comment section, pata kuandika story yako mahali pale ili watu waweze kujua wewe uko wapi, unataka nini. Prince Jolo, I think nimesoma yako. Regina from Australia, nice. Nani mwingine? Nyawira Esi, I'm a mother of 3, niko 36 years old. Nataka mtu kutoka 43 and above. Huyo amejiongea mzuri hapo. Nyawira Esi, kama uko hapo wewe unajua uko Morio, umekuwa ukinitumia messages, unaniambia Wanjiru, ni connect, ni connect. Sasa huyo ni mmoja hapo. Mama mzuri hapo. Tuko na sweet mami. Mimi niko single from Kenya. Nataka single mom from Kenya, nataka Morio, niko na 33 years. Sweet mami, uko na watoto wangapi? Unaongeza hiyo ili Morio anakuja akijua uko hivyo. Hiyo ni mzuri. Na unaweza Nyambura. Nyambura mtu wangu ako wapi? Ndivyo anauliza. Unataka mtu wa aina gani Nyambura? Terry Mark, 41 year, mother of 2 girls. Nataka Morio. Aha, hebu nichangamkie kidogo wale wanaandika comment mzuri mzuri. By the way, karibuni ndani ya nyumba. Naona tunachangamkia hii live na watu wanagoja. Ni vile tu siwezi make kuwa hapa all the time, lakini nakuwa nikijaribu sana kuja hapa ili muwe na platform na space ya kuconnect. Aha, Kish Jeff anasema uko aje? Mi niko sawa. Kesha anasema I'm a mother of one from Kenya. I'm 49 years old. Nataka Morio. Yes, amejiongea vizuri Kesha hapo. Kwa hivyo kama uko hapo Morio, wewe unajua unataka Mresh ambaye ako 49 years, ako na mtoto mmoja, yeye anataka tu Morio. Fuatilia Kesha. Lucas Nyaga ni Morio, anasema Lucas 43 years.
Years. I need anyone age is the naona utaendelea kuandika hiyo ya, lakini umejiongea, umesema wewe, messages are really flowing here. I'm trying to catch them before they run away. Coach Alex from Qatar, single with the twins, nataka partner, I'm 40. Huyo ni coach. Eh? Ann na bendera mbili za Kenya. I'm Ann from Kenya, 30 years old and a proud mom of one boy looking for a man from 31 and above. Unajua mimi kitu moja niliwaambia niongee kidogo. Sasa hapa ni stage ile ya connection ya kujua ya kwamba unafikiriaga huwezi pata morio ama mresh. Wengine naona wakicomment kwa videos wanasema kwani wako wapi hawa watu, wako wapi? Sasa wako hapa. People are following. There are people who are commenting here. Wengine wanaangalia comment ili waweze nini kuchangamkia. Na wewe ukiwa pale uone kuna mresh anajielezea hapa vizuri na ni ile age unapenda, uone kama huyu anaitwa Anne amesema a man from Kenya, 30 years old and a proud mom of one boy looking for a man 31 years and above. Sasa kama uko pale, si uchangamkie huyu Anne. Na Anne naona ameweka ka profile picture kake na kasani kake hapo. Unaona, hii unaangalia hiyo. Unaenda kwa posting zake, unakagua vizuri. Kama ni mtu anajipresent, why not? Mwandikie inbox, mwambie nimekuona ukicomment kwa Wanjiru Live na niko hapa, ningependa tujuane. Like that, you start communicating, mnaanza kuchat. Sasa connection ni hivyo. Connection zinakuja hivyo. Nyateso anasema I'm Kalen from Kenya, 38 years old, no kids. I want someone from 40 years and above. That is Nyateso. Yeah. Foodie. Foodie anasema I'm George, here I come. Wewe wacha. Wewe ni George. Hopefully si George mwingine tumekuwa tukiongelelea hapa. George alikuja hapa live lakini haonekani mahali. Tunaelewana. Na ndio nimesema kama unakuja hapa juu lazima ufungue kamera. Usipofungua kamera hakuna kuongea. Seriously, this life wenye watakuwa wanaongea ni wenye watafungua kamera. Ni hivyo tu. Kwa hivyo jitayarishe, kama umelala, jitayarishe, valia kitu mzuri, hivyo tu vile unataka at least. Nyawira Ese, I'm a mother of 3, niko 36 years. Nataka mtu kutoka 43 and above. Alafu Lucy amesema hi Lucy from Kenya, 27 year old, mother of one, looking for a partner. Huyo ni Lucy. Watu watatu is a long time watcher and a rising star. Hi watu watatu, ingia ndani ya nyumba. Tantu anasema 39 years, mother of two from Kenya. I need a man 40 and above. Unaona? Yes. Sasa niko na dakika 2 za kuchangamkia nini messages, alafu ni invite mtu. We, ni invite mtu mwenye atajiongea. Asante kwa yule amenivalisha kofia. Wacha tu, hata siongei. Thank you so much. Aki mwenye amenivalisha, wacha tu. Gasheri God's girl. Ninaona uko na flag ya US, unasema I'm single 48, no kids, but niko huku na makala. We. Gasheri, seriously. Umejiongea hivyo yote? Na venye yaki huku kuna mamorios wenye hawana makala. Kai, si wasaidie. Huku kuna mamorios wenye hawana makala. Aki si wasaidie Gasheri, seriously. Uko state gani Gasheri? Aki uwe serious. Gasheri, I hope you are serious. Wewe unasema you are single 48, no kids, but niko kuku na makala. Sawa. Sasa Morios wenye wako US, Morios wenye wako US mko wapi? Hebu fuateni Gasheri, God's girl. Hebu fuateni Gasheri mumjue. Haya. Haya, connection inakujaga hivyo. Na uwe mtu mzuri, hutaenda tu kwa sababu ya mark. Nilisikia inaitwa nini kai? Sijui mosquito, sijui nini. Haki hii makala inapeagwa majina mingi, lakini mnaelewa tuko wapi. Si unaona? Morios. Hebu mfuatilie mjue Gasheri. Gasheri, I hope you are serious. Gasheri, haki usituchezee hii live please. Tunaelewana Gasheri? Unajua utapata Morio seriously na ujue wako. Kuna Morios hapa wamekuwa wakifuata mimi na wajua.
I know how to choose so someone akuje na nia poa. Ni ukweli, asanti Gasheri. Hiyo ni vizuri kujua kuna kujiongea. Mtu akuje na nia poa, si tu ya maka. Ehe, akuje akupatie life poa. Yaani upendo, akuvalue, akupende. Tunaelewana? Yaani ni vizuri kuwa na good intention. Ukienda kuconnect na mtu, unaona? United anasema 41 years, mom of 3 kids, looking for a serious relationship from age 45 to 50. Kevin, thank you so much. Naona umenipatia ka block hapo. Hebu nione. Sasa Gasheri, thank you so much for really gifting me. And thank you for talking. Aki seriously. You know, ni vizuri kuona watu wanaongea hata wenye wako hapa. Maana wengi hawaongeagi. Na kwanza venye umejiongea ukasema we hauna shida, unataka Morio. Wewe uko sawa, unataka tu Morio. Morio wamekuwa wakinifuata hapa. Hata wenye wako huku na wanajijua, please. Gasheri, God's girl. Uko state gani Gasheri? Hebu tuandika hapo. Nisome. Uko state gani? Baddest anasema I'm looking for a man ready to start a family. Miaka gapi? Akijielezee kidogo. Andika ka story kenye mtu ana connect nako haraka anakufuata. Nataka dem hana watoto, huyo ni Koro. Naona Gasheri anasema this is good miaka. Oh, ni Charles Kimani amecomment. Charles Kimani 68. Hiyo imenikumbusha kitu ingine, hata sitaki kusema. Alright. Nyawira, aki napenda kusoma comments zenu lakini zinaruka bio. Nyawira Esi, mother of 3 kids, 36 years in Kenya, looking for 40 plus. Yeah. Sawa. Sasa nataka kuleta watu hapa juu. Kama unajua wewe kamera yako inaweza funguka. Hii ni Monday Live. Yes, hapa kwetu bado ni Monday, jameni. Najua kwa East Africa nyinyi sasa mko usiku wa kuamkia Tuesday. Yes, kwa hivyo nataka ujitayarishe kuja hapa juu kujiongea. Nitakuwa napatia mtu dakika 2 3, unajiongea. Tukimaliza, kama kutakuwa na mtu wa kukuchangamkia hapa, atake kukujua zaidi, anakuja pia. Yeah. Ama anaandika hapo kwa comment. Mwenye anakuja hapa juu unaangalia kwa comment, unasema, oh, nani amesema nini, something. Ya, na nitakuwa labda nikiinvite pia mtu mwingine mwenye najua kamera yake hufunguka ili tu manage hii live na yeye. Tunaelewana? Watu wangu mnajijua. Jana nilikuwa na nani? Jana nilikuwa na mreshi mpoa sana, Eve Bay. Sijui kama ako hapa leo. Eve Bay alikuwa anachangamkia hii live jana vizuri sana. Eve Bay. Eve Bay. Sijui kama mliweza kuconnect na alikuwa anajiita nani wa Olkarau? Jeff wa Olkarau. Jeff alianguka na Eve Bay. Hopefully mliconnect. Hey, Jeff. Okay, sawa. Twende kazi. Twende kazi, si ndio? Yes, twende kazi. Sasa nataka nione nani watakuja hapa kujiongea. Kama unajua kama kamera yako haitafunguka hauongei. Serious. Hiyo nilisema. Mpaka leo nilifanya video kwa sababu sitaki mchezo. Mi nataka watu serious. Kama nimekuinvite utaweza kuingia, uingie. Nimeinvite watu watatu, sijui wameenda wapi. Kuna recent guest nataka kukaribisha hapa, anakuaga hapa, anaitwa Paul Moide. Sijui kama ako na mambo mazuri ya kutuambia, lakini akae hapo. Paul, how are you?
Fine.
Wewe ni wa hapa, kwa hivyo ndio nimekuinvite ili tumanage live na wewe.
If you got a problem with me, you can kiss my god.
Utakuwa unaangalia vile inaendelea eh? Una nini ya kutuambia Paul? Hebu tusalimia watu na utuambie unaendeleaje, ume
Nzuri, nafikiria watu wako salama.
Yes.
Mimi kuna msichana uliniambia wa hapo Ruiru, nilienda anaitwa Shia ama inaitwa nani?
Eh,
Unajua nilileta jina ya watu wengi. Mimi najua sikujua ni Mungani. Niliandika jina ikaleta watu wengi.
Lakini unajua ile majina nimekuwa nikitumia kwa hizo video Zingine ni za video. Kwa hivyo kama uko interested nitajaribu kuconnect na mimi ili niweze, ni kwa sababu nikuandikagia message.
Sababu niliona akisema anatoka mtu kutoka 46.
Ye najua ako 39. Mnaweza tu sikizana cause akimeet wewe aone apende connection na wewe haitakuwa shida. I know she can still adjust, yeah.
Sawa.
So you don't have to worry. I think ye ni 39, wewe ulisema uko 40. It's good to try. Ni vizuri kujaribu. Unaona? Ni vizuri kujaribu kama kutakuwa na connection hapa.
Sawa. Utaniambia ukimpata.
Na shi mwenye nilifanya Waroiro, nilifanya video yako. Kama uko hapa, hebu atuandikia hapo chini ili niambie Paul Muite akufuate uweze kujuana. Hii stage nilisema watu ni kujuana. Unaenda mnaongea na mtu, kama mta connect, mnaona kama mtapeleka nini the relationship the next level. Kwa hivyo hii stage si ya ma stress, ni stage ile unakutaga mtu hey, mnataka kujuana, na si kusema kwa sababu mmetoka hapa na connection ni lazima muendelee kama hamconnect. Mnaenda kujuana muone kama mtapeleka the next level. Sawa sawa. I hope I'm very clear on that. Alright. Nataka haya. Nimeambia watu watakuja kufungua kamera sasa wamepotea. Kama unajua unataka connection, tuma guest request hapa. Na kama kamera yako inaweza funguka, ukuje hapa juu ujiongee, upate connection. Sawa sawa, nagoja. Hebu nichangamkie kidogo the comment section. Asgard BC anasema looking for a lady 31 years and above. I'm 29. Sasa watu wanajiogea kabisa kabisa. Dr. Kamado, unajua kama unaangalia ukiwa nyuma huingii, naonaga tu huko. Ninaona kwa sababu hii itaniambia is a long time watcher and rising star in your life. Thank you. Lakini ingia. Guys, can you tap tap? Let me bring someone. Prince Joro. Prince Jolo. Fungua kamera yako Prince. Leo tumesema lazima kamera ifunguliwe kama unataka kuongea na sisi. Kama hufungui unaenda chini mara moja. Eh? Prince, how are you? Fungua kamera. Mtu mwingine atume request akuje hapa juu. Mtu mwingine atume request akuje hapa juu tuweze kuendelea. Prince, hauongei? Wewe unataka tu kukuja hapa unyamaze ama nini inaendelea? Sawa sawa, tupate mwingine. Mi nataka watu serious. Kutoka leo nimesema serious business, maana hapa sijakuja mi kucheza. Mnajua I just Dennis, how are you? Eh? Fungua kamera Dennis. Yes. There we go.
Hey,
Tusalimie Dennis.
Habari za wewe?
Mzuri sana. Unatuangalia ukiwa wapi?
Mzima?
Yes.
Niko Zanzibar, Tanzania.
Uko Zanzibar, Tanzania.
Yeah.
Wow, nice. Watu wa Tanzania wako represented mpaka leo. Leo tuko ndani ya Zanzibar. Nice to meet you. Dennis, tuambie wewe miaka ngapi? Na unafanyaga nini kwenu nyumbani ni Zanzibar? Yani tupatie kastori kadogo kako na nini uko hapa.
Mimi nina miaka 25. Niko Zanzibar, ni dereva magari madogo, gari ya abiria. Ya.
Nani yako hapo? Umezima?
Hapana, sijazima.
Okay. Sawa, umesema 25 years na uko we driver.
Kwenu sasa wewe unaishi huko Zanzibar?
Mimi nipo kikazi.
Huko ni kikazi na kwenu nyumbani ni wapi?
Singida.
Huko ni wapi? Ni pande ya Tanzania pia?
Ndiyo, ni Tanzania.
Okay. Singida, Tanzania. Sawa. Umeshai kuwa katika relationship?
What?
Umeshai kuwa na relationship hapo awali, hapo beleni?
Hapana.
Una mtoto?
Sina na sijawahi kuwa na mtoto.
Sawa, sawa. Unataka mreshi anakaa aje? Jielezee. Wa miaka gapi? Wa kutoka wapi?
20 mpaka 23 maybe.
Okay, 20 mpaka 23. Hao bado wanasoma.
Ya
Hao bado wengine wanasoma.
24.
Eh?
Na 24 mwisho, hapana, sio kweli.
Hao yenyewe wewe ni muyang tu na tuseme sasa hiyo age inakufaa, lakini wengine labda wako hapa tu. Wewe Waresh, unataka mtu ametoka wapi? Sasa wewe unasema uko Zanzibar, unataka mreshi mwenye ako Zanzibar.
Popote pale, kikubwa maelewano.
Okay. Kwa hivyo hata ukipata mwenye ako Kenya, mwenye ako Tanzania kwenye umetoka, mwenye ako hapa, yani bora tu muelewane.
Yeah.
Okay, unataka mreshi ako na mtoto?
Akiwa na mtoto awe mmoja, wasizidi wawili.
Alright. Na nini ingine ungetaka kusema?
Mwanamke awe mweupe, sio mweupe sana, awe kama wewe hivi.
Alright. Nasikia mrefu kama wewe unajua haukai kama mimi, ujue wewe hujapita mtihani.
Asiwe
Sawa. Ehe.
Yaani asiwe mweusi sana, awe wa kawaida, maana mimi mweusi anizidi mimi, yeye awe mweupe.
Wewe ni mwe- Okay, wewe ni mweusi sasa, kwa hivyo akuzidi.
Eh, mimi
Sawa, sawa tume, sawa, tumekusikia Dennis.
eh, yeye anatakiwa awe mweupe.
Sijui kama uko hapo wewe uko mresh na unafurahia hii story, hebu andika hapo chini na ukuje usend invitation ili tukupandishe uweze kuuliza kuona kama utapata connection. Kama uko hapo, naona Paulina anafurahia tu na anacheka. Yes. Ah. Chai rangi hamtoboi. Waboi ndivyo wanasema, chai rangi hamtoboi. Eh? Any Kenyan, okay, Kanogo anasema any Kenyan lady 26 to 29 years of age be working in or around Nairobi. Sasa kama uko hapo, hebu nione tuna Mresh. Hmm? Tuna Mresh ambaye ako hapo. Ako hapo. Kama uko hapo na ungetaka kuconnect na Dennis Andrea hapa live live, ya tutumie friend na guest request ili uweze kukuja hapa na kuweza kujibizana na Dennis. Dennis ni 25 years old, yeye ako Zanzibar, Tanzania, na yeye anataka Morio Mresh wa 20 to 24 years old, awe hana mtoto ama akizidi mtoto mmoja tu. Kasheri, open your camera tukuone. Gasheri, fungua kamera yako Gasheri. Gasheri, unanisikia? Gasheri aibika hanisikii. Gasheri, fungua kamera yako ili utuongeleshe. Ni hapa tulisema sasa mambo kwa sababu ya vile kuko na tunataka seriousness, tunataka watu wakikuja hapa juu wanafungua kamera yao, wanaweza kutuongelesha, tunawaona kama vile tunaona Paul hapo. Paul, wewe unaangalia, wewe unajua tuna manage hii live na wewe uangalie hapo chini nani ana comment anataka kuconnect na Dennis.
Eh?
Yeah, Dennis ako Zanzibar, Tanzania, yeye ni ametoka Tanzania, Zigda.
Zigda,
Singida, Singida, Singida.
Ziginda, Zigida. We, hiyo ni gumu. Sigida, yeah. Na yeye ni driver huko Zanzibar.
Yeah.
Yeye anataka mresho wa 20 to 24 years old, awe na mtoto mmoja tu ama asiwe. Sawa sawa. Nyota yangu leo imeng'aa. Huyo ndio Lucy anasema hapo kwa hivyo mkiona mimi nataka muinde. Mtumishi mwema utapanda juu. Unaona Mwide, Paul Mwide, kuna mtumishi mwema anasema anataka wewe. Hatuoni picha yako.
Mpandisha hapo juu.
Ah, hana following. Hana following kubwa, lakini na hajaweka picha, sijui kwa nini hata
Ũkona rĩu ũmũthikĩrĩrie tondũ rĩrĩ nĩndĩramenya arenda channel ĩrĩkũ aremĩta kĩroko anga what Salem, na niĩ ndĩramĩsearch ndiramĩona.
eh?
Ah ah, Fox nĩyo tũtũraga.
He, Gacheri okire kwaria ndaratwarĩria. Gacheri, wewe unakuja kuongea na hutuongereshi. Hii na hufungui kamera. Hebu nitumie request tena Gacheri ukikuwa ready. Ukikuwa ready nitumie request tena ati Gacheri. Naona umesema sorry, nitumie request tena ukiwa ready kuongea na sisi ili tukujue. Yes. Muthoni Patricia. So Paul Mwide nilikuwa nakwambia hapo kulikuwa na mtumishi mwema mwenye amesema ni wewe anataka. Kwa hivyo mfuate ili uweze kuona. Sijui kama amepost kitu inakaa kama hiyo account yake ni kama mpya mpya. Miki Kesh, wewe ni mresh. Kuja utuambie unataka huyu Morio Dennis ama unataka nini? Kuja jiongea. Fungua kamera yako ukiingia.
Wamemchukua. Hi,
Hai, fungua kamera please.
Kamera yangu ifanyi.
Sasa kwa nini tulisema kamera lazima ifanye serious? Tulisema mimi niko serious, niko serious kabisa na hiyo. Kama unajua kamera yako haifanyi, usitume request mpaka ianze kufanya, kwa sababu hapa nimeona mambo inaanza kutendeka. Mtu anakuja hapa anatuambia story hata hatumuoni, hatuoni ukweli, anapotea hivyo, tunaachwa tukimtafuta. Wewe, hii sasa ni itakuwa serious, serious matters. Yes. Eh? Serious. Kama huna kamera usikuje juu. Najua hii live leo itakuwa hivyo, lakini kama uko na kamera kuja juu, pata kujiongea. Yeah, nitumie guest request. Wewe kama uko na kamera unaweza fungua. Hapa tuko na Morio wawili, Paul Mwide. Paul Mwide yeye ni 40 years old na amekuwa kwa hii live, yeye huchangamkia hii live sana, bado anagoja. Aliongea na sisi live kama mbili hivi tatu zimepita. Yes, na Paul ni wa kutoka Ruiru, Kenya, ako 40 years, ako na kijana mmoja ambaye sasa ako na mama yake. Yeah, I think ulisema your son ni 12 years old. Hebu unmute Paul, unmute.
Kuna moja ako hapo chini anaongea hapo chini.
Kuna mmoja anaongea, anaitwa nani? Anaitwa nani?
Imepita.
Nimepita. Wewe kama unaongea, alikuwa anasema nini? Alikuwa anataka kuja juu ama alikuwa anasema? Yeah. So Doria anasema nipewe sasa Dori anasema nipewe Paul Mwide. Ni wewe Dori unasema ama Dori? I'm not sure. Unasema aje? You need to follow. By the way, kama hujanifuata, fuata mimi. Kwa nini hautaki kunifuata? Na uko kwa platform yangu. Follow me. If you have not followed, you guys, follow me. This is a platform that I'm giving you for this noble job. Watu wapate Waresh na Morios.
Sasa kama wewe hata hutaki kufollow utajisaidia aje wa jameni? Unasema nipewe po nani ati hizo hid. Ah, ya, ya. Kwani hawa mademu hawanioni? Huyo ni Prince Joro. Prince Joro, wewe ulikuja hukuweza kuongea hapa juu. Paul awashe lights. Magimagi anasema ati uwashe lights. Ati unakaa kama uko kwa giza. Eh?
Siko kwa giza.
Eh, ndiye huyo. Paul ni Morio, anakaa very good, mature. Mature, mtu anajiongea. Alisema by the way, anataka mtu very honest, truthful, mature, mtu hatachezea maisha yake, maana amechezewa. Mtu anajiongea, mtu kama wewe unajua wewe ni introvert, hadi huongeagi. Paul hawezi vibe na wewe. Anataka mtu mkikasirishana unajiongea, unatoa yote. Tunaelewana? Yes. Yeah. So that is the Paul na yeye ulikuwa kwa marriage miaka gapi Paul? Alafu ikaisha?
8, 8.
8 years. 8 years, yeah, alafu ikaisha. Kwa hivyo ni mtu amejaribu, na ukiona akitaka kurudi tena ujue ana value nini? Ana value marriage. Tunaelewana? So na huyu Morio mwingine anaitwa Dennis, yeye ni 25 years old na ako Zanzibar, Tanzania. Yeye anataka mresh mwenye anaweza toka mahali popote between the age of 20 to 24 years old, mwenye ako ready kuingia katika relationship serious na anaweza kuwa asiwe na mtoto ama awe na mtoto tu asizidi mmoja, ndivyo Morio Dennis anasema. Alright, hebu tuone nani mwingine anataka kuja hapa juu.
Kuna Joy hapo chini.
Eh?
Kuna msichana anaitwa Joy. Joy, hebu soma hiyo ya Joy.
Joy, tuone ya Joy. Joy, Joy uko wapi? Eh, Padisha Dori. Eh, Magimagi anasema Padisha Dori. Eh, Dori, utaweza kufungua kamera? Kama unajua utaweza kufungua kamera nitakupandisha, maana tunataka watu kamera zao zitafunguka. Mm. Lakini hujanifuata saa, sijui itakuwa aje. Hebu fuata mimi kwanza kama uko sawa. Wanjiru Muga Mona. Si, natafuta hiyo ya Joy. Eh, Wanjiru I'm here searching kindly kindly. If Bay alikuwa hapa jana. Eh, Eve Bay bado huja connect? Eh, after yesterday hakuna watu wamekuandikia nani?
Doli anasema anataka mtu wa 70.
Ati nani? Doli. Ah, huyo basi sasa sidhani hapa kuna wa 70 saa hizi. Watu wa 70 wamelala. Watu wa 70 wanaweza kuwa hapa live wakikaa hapa. Sidhani. Seriously sidhani. Eh? Sasa huyo sidhani kama atapata wa 70 hapa. Ai, 70 wewe. Mnapelekana wapi? Labda iwe ni unataka wa 70 wa wapi? Wa hapa. Yai. Charles Kimani became the number 28 fan in the fan club. Thank you. Sasa wow. Hiyo ya Joy sijaipata. Sijaipata. Gasheri uko ready kutuongeresha? Akifungua kamera Gasheri. Tukuone, tuconnect, utuambie mawili matatu.
Hi,
Hello, fungua kamera yako Gasheri.
Mko aje?
Poa. Angalia vile uko mrembo. Nilikuwa naona hiyo picha. Eh?
Hmm?
Nilikuwa naona picha naona we ni mrembo.
Asante.
Eh, hebu tusalimia mafans hapa wa Wanjiru.
Hi my fans.
Eh?
Mko aje?
Tuko sawa.
Yeah.
Gasheri, tuambie wewe uko wapi, unatuangalia ukiwa wapi?
Naangalia nikiwa Washington, Seattle.
Aha. Okay.
I'm 48 years old.
Yes.
I'm searching, but I don't wanna search long distance.
Relation.
Yeah, and a serious one.
Yes.
Yeah, na sitaki long distance. Haiendangi siku hizi, especially siku hizi. Ingekuwa ni kitambo, naweza leta mtu na watu wakuwe serious. You know, joke, make your platform.
Yes.
I want to give you an advice. Make your platform serious because there are people, like five people have just entered in my inbox na unaambia mtu I need seriousness. Like mtu wa dhati, hiyo ni mtoto wa wenyewe, utaenda kuharibia maisha, unaona? Most people, they need something serious. Hao vijana waache kujiwaste.
Ni ukweli. Lakini unaona
Wanasema sijui ati wakuwe Ben 10. That's simple, simple mind.
Ni ukweli, lakini let me tell you, hiyo ni gumu sana. Ni lazima wakuandikie hiyo, utaona maajabu. Definitely.
Mimi siku za kina sister zangu sikuona men wakiwa very cheap hivi.
But Siku hizi yeah, siku hizi imekuwa
Watoto wa nowadays wako bara kama ni Gen Z, hey, wako chini. Kama sisi tuko 48 na tuko tu tuna search na wao wako 20s na wanasema wanataka mama wanawaita aje, wanatuita aje hizi maiji zetu,
Wanata mumama sijui
mumama sijui mumama wa haria.
Mama, mamas.
Oh my goodness, nahurumia watoto wetu.
mama.
Mi hata sija kwanza nimeingia sasa sababu ya hiyo sasa kusema gai watoto wetu watapotea
Hebu waongeleshe.
kwa sababu wanaona guys, si wapende maisha kama vile tulikuwa tumependa. Ati hata saa hii mimi nakuwa ngumu ngumu, hata saa hii na niko ma 40s, ma 48, niko ngumu, niko tu nasema ai, Mungu anaweza na sija give up.
Yes. Yes.
Lakini hebu niambie, mtu toa mwenyewe achukuliwe na mtu kama huyu amweke, na ndio unaona wanaingizwa mpaka kwa Illuminati because they don't wanna work. You know, we worked until the age cat caught us up with us.
Yes. Yeah.
We looked, tukaenda, tumeenda Saudi Arabia kabla Mungu afungue milango kama hizi. Tumefanya vibarua our sons and daughters, na ndio unaona hata wamama wanauawa sababu hataki kuamini Mungu anaweza mbariki akiwa nje ya ndoa. Kama unafinyiliwa, ukijua kweli kweli kabisa huyo Mungu tu amekuchukia, ameenda ameoa bibi mwingine, enda ukilia kama ambulance, mkutane na Mungu huko mbele, Mungu akubless, sababu Mungu anaweza kubless with na kupatia maisha mazuri, hata akupatie mume mzuri, lakini unakaa hapo unauawa.
Akuonekanie.
Mtu ashapenda mtu mwingine, uko hapo umejishikilia hivi, mnang'ang'ana.
Umejishikilia.
Anyway, me I'm serious.
Yes.
Ukiopata mtu wako na huku 48 and above, hit me up.
Yeah. Yes. I know I have
Na utakuja wedding. Uko wapi?
Niko New York.
Oh wow. Utakuja harusi?
Yeah. Aki I look forward. Unajua niko na Morios wa Washington, wao hunifuatilia sana hapa.
Yeah.
Sasa najua labda wengine labda mnajuana ama hamjuani.
Aha.
That's it.
Yeah.
But I like umejitokeza. Hiyo ni one, ni mnafurahia wakati mtu anajitokeza na kuongea kwa sababu inaonyeshana one, you're very genuine.
Yeah.
You are honest with your life and you are genuine, you are not hiding anything. Na sasa wewe utapata connection.
Yeah. Yeah. Watu wakuwe serious.
Yes.
Enda kwa mtu, angalia mtu, ukimpenda sura, kama ni sura, kama ni pesa, we muongee huko huko, mpelekane.
Yes.
Unajua kuna mtu anapendea mtu kitu ingine. Kuna mtu ako na pesa anataka tu mtu.
Ni kweli. Yeah.
Kuna mtu hana, ako na pesa hataki mambo ya pesa, anataka mapenzi.
Yes.
You know, like me, serious, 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 nothing else.
Yes. Yeah.
Bye, I'm at work.
Thank you so much. Really appreciated, Gacheri. And I think Morios who are here because they usually observe us, hata kama hawajitokezi. Nilikuwa na wengine kuna live si ya jana hiyo ingine. Morios wa US walijitokeza mzuri kabisa hapa, ndio walikuwa wakiongea hiyo live. So kama uko hapo nyuma, wewe unaona tuko na Mresh Gacheri ako Washington, Seattle. Yeye ako 48 years, amesema amekuwa single, hana mtoto, ndivyo alikuwa ameandika stori yake hapo, na anataka mtu serious, anataka mapenzi. Yes, mtu ambaye atakuwa a good life partner. Tunaelewana? Kwa hivyo kama uko hapo umeona Gacheri, yes, mfuatilie, yes, drop a message.
Sheri anaweza kuwa baraka kwako in the process. Haiya, Morios. I hope kuna Morio ameona hiyo. Sawa sawa. Thank you Mary She for following. Thank you for those who are following live. Bobo anasema Jerry ako na ishida tu ya borowe ya boro. Kai, sasa hiyo inamaanisha nini? Hii ya borowe. Eh? Hiyo message sikujua vile unamaanisha Bobo. Eh? Daughter of the mountain. Sasa sisi millennials tutapata watu kweli? Imagine mtapata. Kwa nini mkose? We kama unajua uko hapo 40, between 40 and 50, hiyo ni millennial. By the way, Paul Mwide huyo ni millennial. Ako hapa. Ako hapa. Yeye ni 40 years na anataka mtu serious. Eh, uko wapi? Uko wapi wewe mreshi? Hebu niangalie wengine wakuje hapa wajiongee. Kama unajua kamera yako inaweza funguka, kuja hapa juu ujiongee. Kama unajua ungetaka Dennis before ateremke ili apatie wengine nafasi. Dennis yeye stori yake ako 25 years old, yeye ni ako Zanzibar, Tanzania. Yeye ni driver huko na yeye anataka mresh between the age of 20 to 24 years. Either awe asiwe na mtoto ama ikizidi mtoto mmoja. Hiyo ndio story ya Dennis. Yes. Kwa hivyo let me see who else can come up here. Yes, ili tuweze kuchangamka. Tuko na Joy. Joy amekuwa hapa, atakuja kutuambia anaendelea aje. Hebu ni invite wale wote ambao wametuma request, na ukifika hapa unafungua kamera. Kama kamera yako haifunguki unaenda, maana nitakuangusha. Hii life kuanzia leo ni serious, serious business. Tunaelewana? Yes, Fearless anasema hapo, sipendi kupoteza Fearless. I need a lady from 29 to 35. I'm single. I'm 25. Sasa nilisema wale watu wa young wa young, eh? Ma Gen Z wane young wa young wengi wanataka ladies ambao wamewazidi miaka. Sasa hiyo sijui tunaelekea wapi, sijui nchi imefika wapi hapo, eh? Na mumeongeleshwa hapa, eh? Fungua kamera Mikey Kesh, Mike Kesh.
Amefungua naonekani.
Eh, fungua na uweke taa ama uende chini saa hizi, eh? Kwa sababu lazima uwe serious. Hata hujafollow wewe unataka kuja kutumia live yangu na hujanifollow. Joy, fungua kamera mama, utusalimie. Joy, Joy, fungua kamera utusalimie. Mike Kesh, Mike Kesh, eh? Watu waweze kutuma nini? Watu waweze kutuma. Let me read the messages. Hii live sikai sana watu wangu. Mimi nakuja nikiweza, nakuja at least every day 1 hour 1 hour tunasoga, kwa sababu hivyo ndivyo mambo iko. Kwa hivyo ni vizuri unachangamkia live, unakuja unajiongea upate connection. Wale ambao wamejificha hapo nyuma, sasa sijui mtasaidikaje, mtasaidikaje? Sikudaganyi. Kama nakuja live, nakuja ili uweze kupata connection, na kama wewe ni mtu serious utapata connection. Na nilisema watu wasiogope. Kama unajua unataka connection, kwa nini uogope? Nini ya kuogopa? Seriously. Aji, fungua kamera yako utusalimie ukiingia. Unajua nacheka kwa nini? Okay, watu wanaongea hapo. Naona watu wanachangamkia. Aji, tusalimie na ufungue kamera. Unajua tulisema mimi from is it not the, hi,
Hey, ndio najaribu kufungua kamera.
uko na watu wangapi?
Sijui kama imefunguka. Acha nijaribu kufungua one minute.
Alright, jaribu utusalimie. Sosten anasema nataka connection, niko USA, nataka mtu. Sosten, si ukuje hapa ujiongee juu, eh, kama uko USA, uko wapi sasa? Andika stori yako vizuri.
Oh, ni kama kamera yangu imekataa kufungua. Nimefikisha followers but inakataa kufungua.
Host mtumie kamera.
Sasa
Hebu nitumie.
Inatumago aje kugonga tu kamera ama you can invite to turn on their camera. That's what I'm doing, but you can invite Aji. I'm just clicking the camera kwako. So I don't know what that means. Sijui mtu anatumaga aje hata mimi. To turn on their camera, what are they saying? Again in that in 36 seconds.
Najaribu inakataa. Inaniambia you connect using audio only. Imekataa. Wacha nishuke tu. Nishukishe juu inaniambia you connect using audio only.
Ndivyo inasema. Okay, ebu
Nita type hapo chini comment section. It's okay.
Jiongee. Mimi najua Aji. Aji nimefanya story yake, one of the Waresh nimefanya story yake, namjua. Ebu sema kitu.
Yeah, I wish camera ingefunguka cause for me I'm honestly looking for a guy from 40 years kwenda juu. I'm still trying to open hii camera but inakataa kabisa.
Okay.
Let me see kama itafunguka.
All right.
Anyway, I'm still trying. Wacha niongee bado tu nikijaribu cause ni option hapa inaniambia you're connect using audio only. Ni kama imekataa kabisa but anyway, I hope unanijua.
Okay. All right.
I'm Agnes Wanderi, I'm from Nanyuki. Kuna time ulikuwa ume highlight nini yangu kwa your stories but sijapata mtu bado.
Okay.
Natafuta bado and mimi nataka mtu ako 40 and above from any country.
Okay.
Like I'm not limited. Either ako Kenya, ako nje, ako anywhere in the world, like sijajilimit kwa nini, but bora tu akuwe 40 kwenda juu, mtu ako serious by the way.
Awe na mtoto ama asiwe na mtoto.
Asiwe na mtoto. Okay, yeah, anaweza kuwa na mtoto but at least a mature person, mtu anaweza handle issues. Anaweza kuwa na mtoto mmoja ama wawili, I don't mind, but at least akuwe a mature person, mtu anajua kitu anatafuta pia yeye. I wish kamera yangu ingefunguka cause for me I want people to see me there is nothing I'm hiding. I'm very serious. Taki na kindly tu I know Kenyans na I know Wakenya nawajua. Usikuje kwa DM yangu kama hujafikisha 40 years kindly. Na naomba in a polite way.
Tuko na mmoja, tuko na mmoja hapa anaitwa Paul, unamuona?
In a polite way.
Unataka Paul?
Tunaweza ongea tu okay like namuona yuko pale.
Huyo ako huyo ako 40.
I wish kamera yangu ingefunguka.
Eh,
Aha. Imekataa kabisa.
okay. Sawa.
But anyway, it's okay, it's okay. Mi mtu asikuje DM yangu kama hujafika 40 years na kama unajua you are not looking for something serious. Kindly and hii naisema in a respectful way because I know Kenyans. Na wajua pale comment section venye mnachamba watu hapo nini mkicheka it's okay. Imekubalika. But mimi I need something, I need someone who is serious. Mimi niko na kazi yangu. Mtu ako either Kenya, ako majuu, ako wapi, any race, I'm not sijajifunga kwa any race, I'm open to any race and that's my story. Na naweza shuka sasa, mtu mwenye anataka tuongee niko hapo comment section, tunaweza ongea.
Sawa sawa. Thank you.
Yeah, thank you, thank you so much.
All right. Sawa, huyo ni Mresh, by the way anaitwa Aji. Nilifanya story yake, ukiweza rudi kwa zile video mimi hushare za Waresh na Morio story zao, ni one of the story nimeshare. Kwa hivyo wewe kama uko hapo unaweza jaribu kuconnect na Aji muone kama mna connect na kama mtapeleka kuconnect mbele. Yeye anasema sana sana nataka mtu 40 plus years, 40 kuendelea juu. Paul Muide huyo mtu. Sawa Paul, unaweza jaribu Gaji. Uone kama si nimekuona hapo.
Eh,
Alright. Na angesema kitu, mi napenda ukiona mtu una
amekimbia haraka sana. Hebu mtafute umpandishe tuongee. Amekimbia.
Ameenda sana na ungemuuliza maswali ili tujue kama ako, ame, ako interested na wewe ama hakuna.
Amekimbia. Hebu mtafu- mta- hebu Mtafute umpandishe hapo juu.
Aji, Aji kuja rudishia nani maswali yake eh?
Hebu tuma request tena aji ukuje urudishie nani. Huyu ni Mori wako 40 plus. 40 years actually. Yeah. Okay, huyu anaitwa Easter Bridge. Fungua kamera yako Easter Bridge. Easter Bridge. Easter Bridge ameenda. Yeah. Najua mtu asipofungua kamera anaenda. Waridi yule, Waridi yule. Fungua kamera.
Hai Wanjiru, umetaka nifungue kamera?
Eh, kabisa kwa sababu tunataka kuona watu ambao ni serious.
Ya, watu wako hapa.
Yes. Awesome.
Eh, sasa
Unaona venye uko mresh. Tusalimie.
habari zenu?
Tunapo mzuri.
Nzuri.
Eh,
Uko wapi?
naitwa Waridi. Niko haya, nasikia watu wa Seattle tuko kama sisi ndio sasa tuna dominate.
Leo nimeona wareshi wa Seattle ndio sasa wako live.
Haki.
Tuendelee. Ehe.
Haya, ai.
Mm.
Mi naitwa Ann, lakini najiita Waridi.
Ehe.
Hiyo ni jina yangu mzuri, nilipewa nickname miaka yote nimeibeba tu.
Ehe.
Na sasa nitasema nini na venye tumezeeka? Niko 45, 46 actually, naelekea 46.
Age here is nothing. Sasa we ni mlebo 40 unaelekea 46, turning 46.
I know that's kind of like ancient.
You are, you are young.
Eh?
Eh, hebu ujue tu ni myang.
Ati tutakosana wadau.
Mm?
Who is this? Kuna mtu amesema ati Waridi ni wangu tutakosana wadau. No, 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 no. Come pole pole nani. Eh?
Uko na watoto Waridi?
Eh, niko na watoto wawili.
Wangapi? Ehe.
Ule mkubwa ni 21.
Okay.
So sasa mi unaona hao majenzi yao watu majenzi, mtu atasijaribu kunikaribia juu nitampiga kofi tu.
Kwa sababu wewe ni mama yao in short.
Mimi sasa mi nimetangaza tu violence kwa sababu sasa mtoto wangu anawezaje? Sasa ni mtoto wangu ataongelesha ama ni mimi?
Ni ukweli lazima wajue ni nini mipaka.
Mimi hata kama ni mzee wa 50, I think wa 50 ndio tutawezana.
Eh.
Wa 50 hivi,
Ehe.
wa 50 hivi ndio naona kama dalili ni afadhali wa 50.
Yes.
Ndio hata akiongea watoto wamheshimu, unaona?
Ni ukweli.
Eh, kitu kama hiyo.
Mtoto wako mdogo ni how old?
17, she's turning 17 this October.
Eh, so your kid are actually almost getting out of your nest.
Oh, almost.
Unaachwa peke yako.
Ni venye nimekatalia huyo mmoja college anaenda tu akirudigi nyumbani and the younger one anaenda college akirudi.
Eh,
Yani I'm still attached to them. I don't want to let them go.
but they are almost there.
They are almost, but I'll move around with them. I don't know.
Unaachwa peke yako, sasa lazima uchangamke.
Siwezi kubali, siwezi kubali, nitawafuata.
Eh?
Nitawafuata, siwezi kubali.
Utawafuata sasa ni upate Morio.
Banange.
Eh? Hebu sema.
Basi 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 nipate yule mzee wa Karuma ndiye ananisugua Karuma na mimi namsugua Karuma. Unajua miaka ime.
Morio, hebu nikupigie debe hapa. Morio ambao wako hapa state. Unataka Morio tu wako state ama unaweza consider mtu ako nje?
Hata mtu ako nyumbani kama sasa ni 2 weeks ago ndio nimetoka nyumbani na June najua ninaenda, lakini unajua sasa shida ya nyumbani watu ni warongo, utachezwa haki mpaka wewe mwenyewe ushangae tu.
Lakini si wote.
Unajua reality ingine afadhali tu haki utachezwa
Eh?
Wote.
mpaka wewe kwanza unajikuna kichwa unauliza leo ni thĩna ũrĩkũ ndeigĩrĩra haha kweli.
Yeah. Eh.
Sasa hiyo ndio mimi sitaki, lakini mimi nilikuwa tu open, mtu ako hapa ako nje, mi I don't care. Ni ile tu unajua roho ya mtu ndio ya maana. Eh, mtu mwaminifu, mtu ako na ukweli wake tu.
Morios, kama uko hapa within state, kama uko huko Kenya ama mahali kwingine kokote, na wewe umependezwa na mreshi wetu Waridi, unaona ni mrembo kabisa, yeye ana turn 46.
Imagine that. Kuna mtu anasema she looks 33 and it's true.
Yes, yeah,
I've tried hata nikisimama na watoto wangu hivi people say that they are my sisters. Yani nobody believes niko na watoto that age.
yeah,
I'm like, okay.
yeah.
Okay.
Kwa nini? Unajua kuzeeka inakuaga kwa akili. Ukijifanya umezeeka unazeeka. Eh? Hata mimi nasemaga kwanza, mi siwezi kubali nikuwa mzee. Mimi siwezi.
Ati kuna mwenye alikuwa amecomment ako na 56. Sasa ni huyo ni mzuri, ni wa Karuma, nitamsugua nini Rob na hiyo vitu.
We, amecomment hapa.
Mi sijui
Hebu tuone uko hapo within US ama uko nje na uko serious. Sasa ukisema nje wanapenda hiyo. Hebu describe hasa unataka nini? Maana watakufuata.
Mtu ako nje, kama ako nje ya US, akuwe ako na watoto ni sawa. Mi I have no issues kwa sababu hata mi niko na watoto na siendi kuzaa by the way. Unaona hiyo miaka pahali imeenda. Mimi mtu hata nirudisha kwa diapers unless Mungu aangushe tu kamoja kenye
Kabaraka.
abortion huwezi fanya ndio kameingia, lakini no. And then oh my goodness, who is this who is calling me? Haya, then mtu divorced, I mean divorced ama bibi yake alikufa, lakini lazima tuchunguze bibi alikufa kwa nini, because yeah, those kind of things.
Yeah.
But mtoto ni sawa, mtu watoto wakubwa ni sawa, but miaka, unaona sasa hiyo miaka ndio itakuwa critical hapo. Na mtu ako na
Sasa we unapaga swali ingine, unapaga kuleta huyo mtu hapa ama wewe mawazo yako ni kwenda huko mkae na yeye kama ako kule?
Niende huko, hata mi napanga retirement yangu nyumbani, si niko huko tu sasa, tutakutania huko.
Sawa, unajua hapo ni vizuri kuclarify.
Mimi mtu asifikirie nitamleta hapa, wacha nikujange, tutaonana.
Vizuri.
Kama unataka kujileta, utafute njia ukuje, tutaendelesha mapenzi tukifika hapa.
Sawa, I think that is very clear. Kwa hivyo huyo ni Arwaridi, Waridi yako Washington, Seattle. Kama we uko state na uko 50 years and above, yeah?
Yes, ama uko Kenya ni sawa.
Ama uko
Even if there is a 46 who is mature from there kwenda hivyo ni sawa. Mimi I have no ile I have no pahali ingine inafikanga you have no ile utaki kulimit mtu sana juu kunaweza kuwa na 46 ako serious kuliko huyo wa 56, unaona?
Very, very true. Very true.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo kama uko hapo wewe ni 46 years and above na unafurahishwa na huyu mresh wetu Waridi, yeye anaitwa Ann, unaweza mfuata mfollow, alafu umwambie pale kwa inbox.
Yeah.
Usiende kumwambia hi hello, hiyo haitakuwa serious. Useme nimekuona kwa Wanjiru live na nimebambika na stori yako, ningependa sana tujuane, alafu sasa uanze kumwambia stori yako ili aone kwanza kama miaka umepita, aone mambo ingine.
Ah,
Uko na checklist ya kutik, watakuja.
si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Ati Waridi hataki 27, wewe enda ukoe mtoto wangu, sio mimi.
Thank you so much.
Nitakuja ruracio yenu mnipee mbuzi. Hapana, 27 hiyo ni mchezo.
Ni ukweli.
Eh.
Unajua, yeah, kuna vile wamama wengine sisi labda kuna wengine wanachukuana na majenzi, lakini wengine wetu hawako pale. Watoto wetu ni watoto wetu, tunaelewana jenzi.
Hatutaki laana, hatutaki laana ya Mungu.
Eh,
Eh. Haya.
All right, thank you so much Waridi, so nice. Thank you. Aki asanti.
Asante.
Watu wa Seattle, Washington, kwanza Waresh, mmejitokeza vizuri leo.
Asante.
Tulikuwa na Mresh Gasheri, mnajuana? Ah, ameenda. Sawa, hao wako Seattle. Kama uko hapo we ni Mori.
Anji amepotea
Amepotea. Aji alipotea kabisa. Aji,
kabisa.
Ulipotea. Guys,
Simtafuta hapa chini.
hata anaweza nitumia request kama anataka kukuja, maana alikuwa amefanya hivyo. So let me see who else we can. Miki Kesh, we unataka kukuja hapa lakini haujiongei na ulinyamaza, so it's so hard. Let me try those who are ready. Ukiingia hapa unafungua kamera please. Grace 851, fungua kamera yako. Juru M, fungua kamera yako.
Na nikianguka taenda niongezee mbando sitarudi tena.
Sawa sawa.
Mm.
Asante sana Paul. Wale ambao wako nyuma hapo mnaongea behind the camera, fungua kamera yako ili tuweze kuconnect.
Hata yangu imekataa kufungua.
Sasa na tulisema aje aki Eh?
Oi, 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 oi. I have okay, imekataa inasema you'll connect using audio.
Yeah, sasa hiyo itakuwa shida maana hapa nilisema haki serious because tunaona mambo na mimi sitaki kuona mambo ya watu ambao si serious. Sasa Grace, hebu kwanza urudi, tunataka seriousness hapa.
Yeah, that's true.
Urudi hapo chini uandike kastori kako tukasome. Andika kastori kako. Juru M, fungua kamera yako. Juru. Eh?
Hata ongei.
Hata haongei, imagine. Na amekuja hapa. Eh? You guys, we need to make this live serious. Kama mnataka watu serious, lazima iwe serious. Si kwa sababu behind the camera unaona kuna vile nilikuwa na trust watu sana tusioni. Nimesema kuanzia leo lazima nakuona. Sawa, hapo juu tuko na Paul Moide. Paul Moide yeye ako 40 years old. Ya, na amekuwa kwa hizi live anakujaga sana. Yeye anataka mtu ambaye ataconnect na yeye, ampende vile alivyo. Ebu akumbusha watu kastori kako kidogo Paul, waambie wasikie.
Naitwa Paul, niko na 40 years, nilikuwa nimeoa, tulikuwa na mtoto mmoja, mtoto ako na mamake, hatuongeangi. Mamake alienda akaolewa mahali ingine. Natafuta mtu ako na 30 to 38. Na mtu ako serious na mtu anajua mtu ako serious na mtu anajua kujiongea na niko Ruiru.
Na unaishi?
Naishi Ruiru.
Yeah, yes. All right. Huyo ni Paul. Dennis, jiongee tena kabla ya uondoke kama ungeweza.
Nirudie tena? No problem.
Hiyo kwani uko wapi? Kuna makelele? Sawa sawa, huyo. Okay, you can mute, you can mute kwa sababu kuna makelele. Huyo ni Dennis ako Zanzibar, Tanzania. Yeye ni 25 years old. Yeye anataka mreshi wa 20 to 24 years old, asiwe na mtoto ama mtoto mmoja. Yeye ni driver. Kwa hivyo kama utaconnect na hii story ya Dennis, mfuatilie ili uweze kujuana na yeye. Yes. Nitakuwa namalizia hii live very soon guys, kwa sababu mwana wa nimemaliza 1 hour saa hizi. Kwa hivyo nilikuwa nimesema nakuja 1 hour. Wale wameweza kuungana na sisi na kuongea wako na bahati yao, unaona. Na mambo ni hivyo, mambo ni hivyo, na watu waendelee kuchangamkia comment section kujiongea kabisa. Asante Fudi kwa sababu ya kunigift. Sophie, Sophie jiongee, fungua kamera yako tuongeleshe. Sophie ameenda. Ha? Sophie ameenda. Amesikia kufungua kamera akaenda. Nani mwingine anataka kutufungia live? Nani mwingine anataka kujiongea? Guys, eh? Nani mwingine anataka kujiongea? Sosten anasema niko USA Alabama. Sosten. Sosten, si ukuje uchangamshe watu hapa. Tunapenda sana watu wa pia wako US. Maana watu wanapenda kusikia watu wako US. Sosten, eh? Kuja ujiongee hapa. Eh? Kama uko USA Alabama, eh? Na unataka nini? Unataka mresh Sosten. Kuja uchangamshe watu tufuge hii live. Ha? Fungua kamera Sosten.
Hello, mambo.
Poa sana, how are you?
Salama sana.
Eh, naona uko kwa duka.
Niko kwa tuka kidogo kidogo.
Eh,
Habari ya sahi?
mzuri sana.
Eh,
Uko Alabama?
niko Alabama.
Okay.
Yeah.
Tuambie wewe ni Morio ambaye anataka mresh ama tayari uko na mresh?
Nataka mresh.
Unataka mresh?
Eh.
Hebu tupatie stori yako kidogo. Uko miaka ngapi?
Unafanya nini?
36.
Uko 36?
36, yeah.
36 years.
Yeah.
Sasa umekuwa katika relationship hapo mbeleni? Ameenda. Hey, ameenda wapi sasa? Morio wetu wa kutoka USA Alabama, umeenda wapi tena before utupatie information? Ameenda huru. Sijui nini imeendelea. Na mimi napenda. Dennis, naona kama uko na mresh hapo.
Hapana, hapana.
Huyo ni nani?
Huyu ni mtu tu kakaa.
Huyo ni kaka.
Abiria huyu. Abiria.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
All right, guys. You know, I'll be ending this live now, guys, because I said nitakuja lisali moja na ni kama tuko hivyo, na sana sana mimi hutaka kuja live ili nawaletea watu ambao ni serious. Na kutoka leo nilisema lazima ukikuja hapa juu kamera yako ifunguke. Kama haifunguki unarudi chini unatuandikia tu message tutasoma. Maana tunataka kuona watu serious. Mtu serious hawezi jificha. Mtu serious hawezi. Maana nimeona watu wengine wanakuja hapa juu wanatuambia ni mimi mi narudi kutafuta yeye hata simuoni mahali. Najua huyo alikuwa mkora mkora wa kutudanganya, si ndio? All right. So, Dennis, thank you so much. It was nice having you here. Najua kuna watu watakufuatilia wewe kuwa ukichangamkia live na pia uzungumze more ya uweze kuzungumza mengi kupitia comment section. Jielezee pale kastori kako, utaweza kupata nini mlesh wa age yenye unataka. Tunaelewana? Joshua Daman, how are you? Good morning. Hey, Josh. Unajua wewe ulisema unataka mtu wa kuconnect na wewe live live. Sasa mimi namalizia live yangu leo, lakini tutajaribu siku ingine ya ili tuweze kuendelea. Eve Bay anasema Sosten. Sosten amekuja na akaenda, sijui ameenda wapi, hakutupatia habari. Nilikuwa nataka atupatie habari yake mzuri. Yeye chulu ameenda. Alright. Thank you so much guys. Ebu kwanza mtaptap mfikishe 20K. Leo mumenyamaza tu, mumenyamazia live. Thank you guys for those who have gifted me. Sasa mbona unaenda saa hii kwa kikaa kidogo? Aki Jacinta. Sasa mnasema nikae na hamtaki kuja hapa juu kujiongea. Unaona, lazima niende kwa sababu niko na majukumu pia. Sasa hiyo ndio iko. Najaribu kubalance nyinyi na majukumu yangu. Tunaelewana? Yes. Waridi anasema I was busy answering messages. We. Waridi. Waridi alikuwa hapa. Kwa hivyo live yetu ya leo by the way, tumekuwa na mgeni wetu amekuaga hapa mara nyingi, anaitwa Paul Mwide, ako 40 years old, ako na mtoto mmoja ambaye alienda na ex-wife yake, na huyo ex-wife akasoga na maisha yake. Yeye anatafuta mresh ambaye ako between the age of 30 to 38. Yeye anaishi Ruiru, Kenya. Kwa hivyo kama unajua umebabika na story ya Paul na ungetaka kumjua zaidi, pata kufuatilia yeye, umwambie umemuona live hapa na ungetaka mjuane. Mwenye ako kwa kamera saa hizi anaondoka, anaitwa Dennis. Dennis ni wa kutoka Zanzibar, Tanzania. Ako pale akiwa driver, yes. Na yeye ako 25 years old. Yeye anataka mreshi wa 20 to 24 years old. Anaweza kuwa hana mtoto ama awe na mtoto mmoja tu pekee. Yes, alafu tulikuwa na mresh, waresh wawili wako Washington, Seattle. Tulikuwa na Gasheri, Mresh Gasheri ambaye ako 48 years old, amesema ni single na hana mtoto. Yeye anataka Morio serious mwenye atamtoa kwa soko na hataki mchezo wa Gen Z, majenzi nyinyi, anasema ni watoto wake. Tunaelewana? Waja anasema Wanjiru tulia nipate mtu kwanza. Sasa Waja na ulikataa kukuja hapa juu.
Ama huwezi kuja hapa juu, hebu nione uko na followers wangapi. Wewe Waja uko na wengi. Si ungetokea hapa juu jiongee Waja. Na ungepata morio. Usijali, nitakuja live ingine. Right? Alafu tumekuwa na mreshi Waridi, anaitwa Ann, pia ako Washington, Seattle. Yeye pia turning 46. Niliwaambia waresh ambao wako between the age of 40 to 50 hapo. Single moms, wamelea watoto. Ni watu wanataka sasa tu kusettle, upendo. Tunaelewana? Wanataka upendo, wako ready. Wanataka morio serious. Tunaelewana? Sasa huyu amesema ako na two kids, yeah, ambao ni almost adult, 21 to 17 years old, na yeye anataka morio 46 years and above, mwenye anaweza kuwa serious kusettle yeye. Yes, alafu kuna morio ameingia kidogo tu hivi alafu akapotea, hatukuweza kumuuliza maswali mingi. Anaitwa Sosten, ako Alabama, USA, amesema ni 36 years old. Sasa sikupata information nyingine yake, lakini kama umeona Sosten, unaweza jaribu kutafuta yeye, ufuatilie, ujue stori yake mzuri. Kama uko state or outside state. Tunaelewana? Yes. Hizo hid anasema Waja nimekumark, nimekudm. Waja umemakiwa, ume DM, you have been DM'd. Wabu Mushiri Shiro, niko 36 years, single mother of one boy, nataka morio serious. Huyo ni Wambo. Bazu anasema na Paulo. Sasa sijui labda alikuwa anarudishia mtu hapo na Paulo. Aki shosho wa Damin. Shosho wa Daman, Damam. Huyo amekuwa live yangu hapa, kwa hivyo najua kastori kake. Na yeye ni mtu ambaye alikuja live hii na akatu vibe sana. Hebu niangalie kastori kako nisome nikiedaga. Shosho wa Daman. Yes. Shosho wa Daman. Na nilimwambia siku hizi sasa nitakuwa najaribu kuangalia stories na kosa kujua maana ni nyingi. But nikiona kama umekuja hapa juu siwezi kusahau. I cannot. Siwezi kakusahau. Shosho wa Daman anaitwa Esther, yeye ni wa kutoka Western Kakamega na yeye ni 44 years old. Naona akicomment hapa sana, asanti kwa kulike. Shosho wa Daman, na yeye ako single for 10 years and above, na yeye ako na watoto wanne wakubwa sasa, 24, 19, 15, 15. Yeye alisema anataka morio ambaye ako between 45 to 70 years. Ndivyo alisema Shosh. Na alisema anataka mtu serious, mtu anajua kuoga. Mtu atasimama hivi anajua kuvalia belt. Kuna story nilishare ya venye alikuwa hapa live. You can check through my videos. Kama uko serious, ni mreshi amechangamka vizuri sana. Yeye ako nje ya Kenya saa hizi anafanya kazi. Unaweza mfuatilia umjue zaidi kama uko between the age of 45 and above. Yes, yeye anataka morio serious mwenye atampeda. Alisema vizuri sana, atamkiss, ampede, amwambie mama enda saloon. Nakumbukaga story yako ulituchangamsha hapa. Sawa sawa. Najua. By the way, it is good we be serious. Na ndio umeona nikisema tukikuja hapa live sasa, ukipanda hapa juu ni lazima ufungue kamera yako. Kama kamera yako haifunguki, kubali tu usikuje hapa juu. Kubali tu, andika story yako chini hapo, tutasoma, watu watakufuata. Kwa sababu kuna mtu alikuja hapa siku ingine akajiita George. Sisi mi hata leo sioni kama alikuwa wa ukweli, maana nimejaribu kutafuta akaunti yake mimi naikosa, lakini wareshi wengine wanaiona na posting zake ukiangalia hajajipost. Kwa hivyo kuna vile na hakuna mtu ameongea na yeye so far serious thing. So hapo kuna vile tulichezewa, si ndio? Sasa nikasema, na alisema hataki kufungua kamera, sijui kulikuwa usiku sana. So mi nikasema hapana, if you have to come here and talk, tunaongeleshwa na watu serious. Hiyo itakuwa serious.
Tunaelewana hivyo, na hivyo ndivyo mtu ambaye anakuja hapa anafungua kamera ni mtu serious, mtu hafichi sura, mtu hafichi kitu, mtu ako serious kuconnect. Kwa hivyo mambo itakuwa hivyo. Thank you so much guys. I really appreciate that you've been here. I know I may want to be here all the time, but you know guys, sitaweza saa hizi kuendelea kwa sababu ya majukumu. Mimi tunaanzia tu, tunaanzia, labda siku ingine, siku zijazo nitakuaga sina maharaka, tunaelewana. Lakini kwa saa hizi, kwa sababu niko na majukumu ingine, lazima niende nichangamkie majukumu yangu, tunaelewana. Asante Felista Kibe. Yes, nashukuru sana na naomba sana wale ambao wako genuine wanatafuta watu. Africa is our business. How is life? Thank you so much, tunakupenda sana. Asante. I hope life is doing you good. Africa is our business. I hope the life here is treating you kindly. Yeah. Si ndio? Yeah, I hope all is going well with you. Yeah. Yeah, mnaona mnachangamkia nini? Mnachangamkia hii comment section, yeah. Shosh Nancy correction, we love you girl for good job. Thank you so much. I really appreciate that you like what we are doing. Imagine kama nyinyi hamungependa singekuwa na maana hapa, lakini naona mnafurahia connection. Na by the way, mimi kama unataka kufuatilia hizi live zenye tumekuwa nazo, unajua niko na YouTube channel nilifungua specifically ya hii YouTube, inaitwa WANJIRU-USA Official. Ukiangalia kwa TikTok page yangu utaiona hapo juu link. Ili uweze kwenda kwa hiyo YouTube channel ni lazima ufungue a Gmail account. Tunaelewana? Kwa hivyo kama unataka kuona hizi story, nitakuwa na upload hizi live hapo ili unaenda unafuatilia. Hii kama vile tumekuwa. Yeah, ni vizuri, hakuna kitu tunaficha. Yeah, kwa hivyo ni vizuri nitakuwa na upload hata zingine saa hizi nimeupload zile tumefanya hapo mbeleni. Yeah, kwa hivyo unaenda unafuatilia, labda unapata we have had very fruitful lives. Yaani tumekuwa na lives mzuri, tunasoma mambo mingi, watu wana connect, you know, we keep on learning, people are connecting, and my prayer ni connections ziendelee, muweze kuzipeleka the next notch. Na mimi hupatiana tips za advice kidogo kidogo pale. Kwa hivyo ndio nikaona sitataka hizi live zangu zipotelee chini. So nimefungua nini YouTube channel, uende pale unisubscribe. Iko nilifungua sijui 2 days ago. Hasa specifically for this work, Waresh na Morios. Kwa hivyo uende pale usubscribe, na ukiweza uanze kuangalia hizo story zote tumekuwa nazo kwa hizi live. Very fruitful, unaona? Hiyo itasaidia sana, na ushare na wengine na hakuna shida. Unaona, this is a story we are creating. We are creating a story, yani space ya kusema hata watu wakikuja wanaweza connect on online platform. Nikiona waja hapa hata sijai mumeet, lakini sasa tumeconnect, amekuwa nini? Amekuwa fan wa WANJIRU-USA. Unaona, hatujai meet, lakini tunakuja tunakuwa kitu, tunakuwa team hapa, unaona? Na tunasonga mbele. Kwa hivyo nataka tufanye hii mambo ikuwe serious, na my hope na my prayer saa zote ni upate kenye unataka na unahitaji hapa. Tunaelewana? Yes. Sawa. Yes. Hapa ni saa 2 inafika ya usiku. Najua wale wako East Africa saa hizi ni saa ngapi kwenu? 8 plus 7, mko mbele masaa 7. Masaa 7 mko mbele. 8 plus 7 15, ni saa 9 kwenu inaingia. Asanti sana kwa wale ambao wamekuwa live mpaka usiku, wewe hujalala, umekuwa hapa. Thank you so much. Hata wale wananiangalia nyuma ya tent, maana nawaonaga kama nani Kent Digital. Hi. Najuaga watu wenye wanaangalia hawataki kujoin, lakini unaona anaangalia hapo nyuma na kuona naonaga. Eve Bay, aki mimi nataka mtu but sina followers enough, but I am very serious. Eve Bay alikuwa hapa by the way jana.
Jana ya Eve Bay alikuwa hapa na najua ako serious kabisa, maana amekuwa kwa ndoa miaka 17, lakini ndoa yake ikafika mahali ikaisha. Na yeye ako na watoto watatu ambao wanaenda kuwa wakubwa, 18 years, 15 and 10. Yeye ako 36 years old na ako Murang'a County na anataka morio wa 40 years and above mwenye anapenda tu life, nature, watoto, eh? Unaona? Yes. Na alipeana story yake mzuri, ndio na sasa nawaambia hizi live nitakuwa na upload kwa YouTube ili unaenda pale unaangalia. By the way, ni vizuri kuangalia, endeni mchangamkie hapo na usome hiyo description ya YouTube ya channel yangu, kwa sababu pia ukiniandikia story mzuri yako, I can share it on that space. Maana kuna watu huwa YouTube ambao hawako TikTok. Tunaelewana? Na mtu atasoma na afurahie story yako, aseme anataka kukujua. Lakini kwa sababu YouTube vile imeumbwa si kama TikTok. YouTube watu wanaweza communicate wakiwa live pia. Sasa lazima munisubscribe ili nikienda live TikTok pia nafungulia YouTube, tunaenda sambamba such that you can as well communicate tukiwa live YouTube. Tunaelewana? Kwa hivyo saa hizi iko sijui na subscriber wangapi, wachache sana. Ni lazima nifikishe kiwango fulani ili niweze kwenda live pia YouTube. Najua kuna watu pale hawakui, wanaangalia mambo ya YouTube lakini hawakuagi nini kwa TikTok. Kwa hivyo kama mnataka tujaribu hii maneno pande zote, sasa lazima mchangamkie nini all the platform zangu ili tuweze kuona kama tutasaidika. Tunaelewana? Sasa ukienda pale YouTube utasoma hiyo description, na pia nimesema ni vizuri uwe na ufungue Gmail account kama huna, maana ukiwa na Gmail account unaweza share hiyo na mtu mwenye ako YouTube, mwenye atasoma story yako atake kuconnect na wewe, anakuandikia email. Mwambie niandikie email. Unajua sometimes si safe sana kushare namba zetu za simu hivyo hivyo, unaona, mi naonaga hivyo. Yeah, lakini email is like a bit safer for me. Sawa sawa. Bye bye. Another day. This is Wanjiru.